Nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wote wale ambao walishtushwa na taarifa ya kwamba mimi niko ndani nimepata maradhi ya COVID-19 na nimekataa kwenda kukaa katika utaratibu ambao umewekwa na nimeamua kukaa nyumbani. Taarifa hizi si za kweli, kwa sababu hata kama ningekuwa naumwa, haya ni maradhi kama maradhi mengine, isingekuwa jambo la kificho na siri kubwa sana. Lakini kiukweli ni kwamba mimi siumwi na nafanya kazi zangu kila siku, na kila siku nakwenda bungeni, hamna siku ambayo sijakosa bungeni, na naendelea shughuli zangu za kila siku kama hivi leo ambao niko hapa naelekea kwenye kikao, nikitoka hapa nakwenda kwenye mazishi na rudi tena bungeni. Kwa hiyo tunaondoa watu hofu kwamba haya ni maneno yanasemwa, lakini hakuna taarifa yoyote ya ukweli juu ya ugonjwa wangu mimi kwamba naumwa COVID-19. Muwe na amani, naendelea kufanya kazi zangu vizuri na hakuna jambo lolote ambalo limenikwamisha mpaka hivi sasa. Sina changamoto yoyote ya kiafya. Taarifa si imeonekana kabisa, ni mitandao ya kijamii, ni habari imetoka kwenye akaunti moja, imesambaa, watu wote wameishikilia wakajua labda ni taarifa za ukweli, lakini ndio navyo ukweli kwamba mimi niko mzima, mnaniona hapa hivi sasa, naendelea shughuli zangu, na nikitoka hapa kama nilivyosema na vikao, naendelea taratibu zangu zingine za kawaida. Bahati mbaya si kwamba siingii bungeni, naingia bungeni kila siku ya Mungu. Kila siku ya Mungu niko bungeni. Ndio maana tunashangaa taarifa hizi zinatokea wapi, kwa sababu bungeni nahudhuria na bajeti zote nimekuwepo na nimepiga na kura katika bajeti zote. Kwa hiyo ni maneno tu ya kutungwa ambayo nafikiri hana nia njema kwa kweli. Mimi nichukue fursa hii tu kuendelea kuwaomba Watanzania watu endelee kuchapa kazi kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, kwa sababu lazima pia tutafute namna ya kuweza kuishi katika mazingira haya tulionayo. Tuendelee kuchapa kazi kwa sababu huo ndio msingi wa mafanikio yetu.